Karibu Shining Star Heaven Embassy. Rafiki yangu, popote unapoendelea kusikiliza lakini pia kufuatilia mafundisho haya. Nataka leo nikuulize swali hili kwamba je, umeyakatia tamaa maisha yako? Wapo watu wengi leo wanapopitia matatizo, wanapopitia vikwazo, wanapopitia changamoto, badala ya kukua kwenye ile changamoto ili waweze kushinda ile changamoto, wanaamua kuyakatia tamaa maisha yako. Je, wewe ni mmoja wa watu ambao umeyakatia tamaa maisha yako? Kumbuka, mwanadamu anapopitia vikwazo, anapopitia matatizo, anapopitia changamoto, kikubwa kinachomjia kwenye akili yake ni kwa nini haya yamenikuta? Na anapojiuliza swali hilo, linalofuata ni nini? Ni kuanza kupunguza nguvu, ni kuanza kuongeza uwezo wa kujizuia kimawazo. Ataanza kujilaumu, ataanza kujuta, ataanza kujiona hafai. Kwa nini haya yamenikuta? Mimi ni mtu wa aina gani? Kwa nini mimi? Lakini tunapopitia hali hiyo, wengi tunazidi kushuka, kudorora na kupotea. Kama lilikuwa ni swala la kiuchumi, hapo ndipo tunaelekea pabaya zaidi, kwa sababu tunaanza kutopambania tena maisha yetu, bali tunaanza sisi wenyewe kuyaharibu maisha yetu. Self destroying habit ndipo zinapokuja. Mtu anaanza kuwa mzembe, mtu anaanza kulala labda nilale, au mwingine anaanza kunywa pombe, au mwingine anafanya ulevi fulani ambao ule anahisi ni kama unamsaidia, lakini unazidi kuharibu zaidi maisha yake. Nataka leo nikwambie dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, unayesikiliza na unayefuatilia mafundisho haya. Leo huenda wewe ni mmoja na ni mhanga wa mtu ambaye unapitia changamoto. Huenda ni ndoa yako imevunjika, huenda ni uchumba wako umevunjika, huenda ni kazi yako umepoteza, huenda ni biashara yako imefilisika, huenda kuna watu wamekudhulumu, au kuna madeni makubwa yanakusumbua, au unapitia changamoto yoyote ya kiafya au ya kisaikolojia au ya kiroho. Mimi nataka nikwambie, linapotokea jambo hilo, usikubali kuchoka, kukata tamaa. Lazima ujue maisha yanaendelea, na ukiyakatia tamaa maisha yako na ukaacha kuzidi kusonga mbele na kupambana au kuanza upya na kufanya maamuzi magumu, utazidi kujiliwaza kwenye matatizo na kuzidi kupata matatizo zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kupata tatizo alafu ukayakatia tamaa maisha yako, ndivyo matatizo yanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo tatizo ambalo lilikuwa ni la 5%, baada ya muda usipopambana na kuendelea kuishi maisha yako na kupambana, utakuta linakuwa 20%, baada ya muda 30, baada ya muda 90, baada ya muda 100, na hapo unafika kwenye stage ambayo ni ngumu na hauwezi. Na kadri tunavyozidi kupata matatizo, tukayazoea, tukaishi nayo, tukazidi kupotea, ndipo na thamani yetu duniani inapungua. Watu wanatuheshimu na kututhamini kwa sababu ni watu fulani. Lakini tunaposhindwa kushinda hali fulani, hatuwezi tukatengeneza historia ya kudumu duniani. Nataka nikwambie kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, leo amua kutoka hapo ulipo. Huenda ulikuwa unajiuliza nitafanyaje? Huenda ulikuwa unajiuliza nianzie wapi? Huenda ulikuwa unajiuliza nifanye kitu gani? Hapo hapo ulipo na kile kile ambacho ulihisi ni kama hakiwezekani, anza kuona kuna uwezekano. Usiwategemee sana wanadamu ambao wamekuumiza na kuzidi kuwa mfungwa wa wale watu. Huenda walikuumiza, lakini unaishi bila amani na furaha, lakini wenyewe wanaendelea na maisha yao. Na unachotakiwa kujua ni kwamba tunaishi mara moja na kila mwanadamu ameandikiwa maisha yake. Na huenda watu wale wamekukataa wameondoka, lakini wewe una maisha yako kwa sababu ulikuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo ni wewe na Mungu, ni wewe na aliyekuumba na akakupa kusudi. Watu wanapoondoka, watu wanapotukataa, watu wanapotuumiza au maisha yanapotuumiza, tusikubali kuendelea kuwa wafungwa wa vile. Maana kufanya hivyo ni kuongeza matatizo. Tukubali kutoka kwenye comfort zone, eneo letu la kujidai, tuanze kupambania maisha yetu, na tunaamini haya yametokea na hakuna namna.
Unapokubali kwamba hili limeshatokea, sina namna, niendelee kupambana, hiyo itakuwa ni vizuri kuliko kusema hili limetokea alafu ukaendelea kuishi kwa majuto, maumivu, ukaendelea kujilaumu. Hilo limeshatokea. Leo nataka amua kuanza upya. Bado una ndoto kubwa, unaweza kuwa nyota duniani, lakini pia na maisha baada ya hapa yanaweza kuwa na furaha, lakini si hilo. Wewe jisemee kwamba sitaki kuishi kama kivuli tena, na ninaweza kuwa nyota inayong'ara duniani na maisha baada ya hapa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.